Coach, mchezo umemalizika, mmepata sare kwenye uwanja wa nyumbani. Wapi palikuwa pazuri na jambo gani labda halikwenda sawa hadi mmepelekea kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo huu wa leo?
Dit que qu'est-ce qui n'a pas, quels sont les points positifs et les points négatifs sur le match d'aujourd'hui?
Asante sana, je pense que c'est un match à haute intensité, un match assez ouvert où toutes les deux équipes pouvaient remporter ce match. Nous avons eu des moments, chaque équipe avait des moments forts. Parfois, elle a exploité ces moments forts et elle a eu des moments moins forts, négatifs, où elle n'a pas exploité. Je pense que la première mi-temps, elle était à l'avantage des Simba, surtout après 10 minutes de jeu. Mais à partir de la 40e minute, et surtout la majorité de la deuxième mi-temps, elle était de notre côté. Peut-être les 5 dernières minutes pour Simba. Sinon, sur la totalité des matchs, je pense que nous avons créé plus d'occasions nettes de but et par rapport à notre adversaire. Et voilà, quand on ne marque pas des opportunités pareilles, on ne peut pas gagner de match.
Mechi ilikuwa naweza sema kama ilikuwa mechi wazi kuliko mechi zingine. Kila timu ilikuwa na opportunity ya kufunga hii mechi. Naweza sema kama vipindi viwili vimegawanywa. Simba walikuwa vizuri katika kipindi cha kwanza sana sana kutokea wakati wamefunga goli la kwanza. Lakini tunaamini kama tulikuwa vizuri katika kipindi cha pili, most of kipindi cha pili. Kuna opportunities zenye tumepata hatukuweza kuziconvert. Sasa tunaamini kama ni fair point kupata pointi moja moja. Kila mtu amedeserve chenye amepata.
Asante mwalimu, maswali matatu kwake. Tafadhali naomba uwe karibu na microphone. Yes, tuanze hapo.
Coach, poleni na hongereni kwa alama moja kwenye mchezo. Nilikuwa natamani kufahamu kumekuwa kuna makosa ya kujirudia hasa kwenye counter situations ama turnovers mnazofanyiwa na wapinzani. Mmeconcede magoli kadhaa kupitia situation hiyo na tumeiona pia leo kwenye mechi dhidi ya Simba. Kumekuwa kuna changamoto kiasi gani na mmekuwa mkilifanyia kazi hili kiasi gani kuhakikisha haitokei kwenye mchezo na kwa cost alama?
Il dit que il y a des buts qui se répètent contre nous et la plupart du temps des buts de contre-attaque ou de transition rapide. Qu'est-ce qu'on planifie pour éviter ce genre de situation?
Oui, c'est vrai qu'il y a eu deux buts ces derniers temps sur contre-attaque. Nous sommes conscients de ces problèmes-là. Mais je pense que les joueurs, tellement ils veulent donc avoir, c'est-à-dire être très offensifs, que parfois ils oublient ou il y a parfois un manque de concentration. C'est vrai que c'est un problème de concentration et de rigueur tactique. Inch'Allah, à l'avenir, ils vont apprendre de ces leçons-là.
Ni kweli tulikuwa tunafungwa goli za counter attack wala quick transition. Nakutana wachezaji wanabebwa na action yenye tunafanya, kila mtu anawaza vyenye viko mbele wala kwenda kufungwa, lakini hatuwe makini wakati tukipoteza mpira position yetu iko aje. Lakini na sisi tumeliona hilo na ni kitu chenye tunaenda kuwaonesha na kutumika pia na hiyo waone kama tunaenda tuko tuna concede goli za namna moja, na inabidi hivyo vitu to learn kwenye hizo mistake.
Kwanza ilikuwa ni mechi nzuri yenye ushindani, kwa sababu automatic mechi hizi mbili timu zikicheza hizi mbili kuna ushindani ambao automatically upo. Kwa hiyo ulikuwepo, ilikuwa mechi ya kiushindani. Niliongea na mwenzangu jana, nilikuwa namwambia, nikamtania kwamba kesho boli itembee, na yeye akasema boli itatembea. Kulikuwa kuna ushindani, lakini kubwa ni kwamba kuhusu Kanoute hamwezi amini. Hivi mpaka nakwambia sasa hivi ana drip. Alipata homa ya ghafla, alipata hizi tonsils zikamletea homa kali sana. Yaani huwezi amini.
Jana usiku tumejaribu kuhangaika, sasa hivi hali yake imetulia, lakini mpaka sasa hivi bado yuko kambini, hawezi kutoka na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanoute ni kwamba jana alipata maradhi, alipata tonsils zikamletea homa, ndio imepelekea hata leo asiwepo kwenye kikosi. Hiyo ndio sababu kubwa. Kingine ni kwamba kama nilivyosema awali, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeshakwisha. Nakubaliana na matokeo kwa sababu tayari matokeo yameshatokea. Kikubwa tunajipanga na mchezo ijayo.
Asante mwalimu Mgunda. Swali la pili kwake, nitaomba tafadhali anayeuliza swali asogee hapa jirani ili aweze kusikika kule nyumbani. Tafadhali swali la pili, karibu sana. Swali la pili.
Swali langu la pili, unahisi nini ambacho pengine uliambiwa na wale ambao walipita kabla yako, lakini rekodi ambazo zinasema Simba hawajawahi kushinda toka 2019. Nini ambacho ulijiandaa kuweza kuilinda rekodi ya kutokufungwa?
Asante, asante, swali zuri, lakini kubwa ni kwamba siku zote, mara zote, mwalimu akijiandaa anajiandaa ili kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Yakitokea matokeo mengine inakuwa ni sehemu ya mchezo, lakini kubwa ni kwamba tulijiandaa kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa. Tumepata sare ya 1-1, ndio matokeo, ndio sehemu ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo kubwa, kama nilivyosema awali, tulijipanga kupata matokeo, vijana wamejitahidi, lakini mwisho wa yote tunakubaliana na matokeo yaliyotokea.
Asante mwalimu. Swali la mwisho tafadhali, ningeomba msogee hapa karibu ili uweze kusikika vema. Yule. Swali la mwisho.
Na mchezo ni mechi ambayo ulitawala kipindi cha kwanza sana. Unafikiri yalikuwa ni matokeo sahihi ya mwisho kwa kuweza kupata sare hii, au Simba ilistahili kikubwa zaidi kulingana na nafasi ulizotengeneza?
Asante, asante kwa swali lako. Lakini mwisho wa yote nitarudi pale pale. Matokeo yote yanayotokea katika mchezo wa mpira, especially mchezo wetu sisi wa mpira wa miguu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka sare. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaushinda mchezo huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kama nilivyosema, katika mchezo wa mpira kuna mazuri na kuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu ndio hayo ambayo tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone kabisa kwamba michezo inayokuja mbele yetu tunapunguza yale mapungufu kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba michezo yetu iliyo mbele yetu tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.